United wamebakiza michezo miwili ya pre-season, mchezo wa kwanza dhidi ya Leeds United, kisha watawakabili AC Milan, na baada ya hapo watakuwa wanasubiri mchezo wao wa kwanza wa ligi katika msimu wa 2026 2027 watakapokwenda kuwakabili Hull City, vijana ambao wanarejea tena kwenye ligi. Sasa kuna silaha tano za muhimu tunakwenda kuziangazia kuelekea msimu wa 2026 2027, na itategemea pia kama Ineos wanaweza kufanya sajili katika siku hizi kadhaa zilizosalia za dirisha kubwa la usajili, lakini tayari kocha Michael Carrick ana silaha tano ambazo atazitumia kwa ubora kuelekea msimu ujao, na tukikumbuka huu ndio msimu ambao Carrick anaingia full kama kocha wa Manchester United. Ukiwa Mwanza Rock City pale, lakini ukiwa Dodoma Idodomia, ukiwa Morogoro mji kasoro bahari, na ukiwa bandari ya Salama Dar es Salaam, tumia usafiri unaofahamika kama Twende Ride. Nenda App Store, nenda Play Store, ka download, alafu utakuwa na request usafiri kwa gharama rahisi kabisa. Sasa tuangalie silaha tano ambazo Michael Carrick anatarajiwa kuzitumia katika msimu ujao. Hizi ni silaha za muhimu zaidi kwa Michael Carrick. Silaha ya kwanza ya Michael Carrick ni attacking, na hii itategemea Bryan Mbeumo, Cunha pamoja na Sesko, na hapa tunaweza tukapata vitu kadhaa vya muhimu kwenye eneo hili la attacking. Kwanza, speed kutokana na counter attack ambayo Manchester wamekuwa wakiwa nayo na walicheza msimu uliopita. Natarajiwa pia sehemu ya msimu huu itakuwa ni moja kati ya silaha muhimu za Manchester. Kwa hiyo sehemu ya attacking ikitegemea zaidi mbio za Mbeumo, Cunha na ubora wa Sesko katika swala zima la counter attack, na hapa ndipo ambako speed inakuja, lakini movement za watu kukaa kwenye maeneo sahihi inakuja, lakini pia creativity itategemea na viungo wa Manchester watafanya nini. Kwa hiyo attacking ni moja kati ya silaha kubwa za Michael Carrick kuelekea msimu ujao. Tunafahamu Sesko amekuwa bora sana katika msimu uliopita na amekuwa Carrington kwa muda, hakucheza mechi za pre-season za kwanza kwa sababu akijijenga, na tumeona hata muscles zimeongezeka tofauti na msimu uliopita. Lakini Bryan Mbeumo amekuwa na wakati bora katika pre-season, magoli 3 kwenye michezo 4. Hii ni silaha ya muhimu kwa Carrick kwenye swala la attacking. Lakini Brazil, bwana Cunha alikuwa na wakati bora na Brazil kwenye World Cup na alitoka vizuri katika ligi msimu uliopita. Kwa hiyo sehemu ya attacking ya Manchester inaonyesha ni silaha ya kwanza ya Michael Carrick ambayo amekwenda kuitengeneza uzuri katika pre-season na anatarajia pia kuitumia katika dirisha katika msimu unaokuja kuweza kufanya vizuri. Hapa tutashuhudia speed, tutashuhudia nguvu, tutashuhudia movement za hatari na creativity za kupishana kwa wachezaji, huku eneo la kiungo likiwa bora kabisa. Silaha ya pili ya Michael Carrick katika msimu ujao ni pale kwenye engine ya timu. Hapa ndiko muhimu kabisa, eneo la kiungo. Kuna silaha kadhaa ambazo tunatarajia kuziona Michael Carrick akizitumia kuweza kufanya vizuri, na tayari kuna maingizo ya watu wapya. Silaha hii ya engine ya maeneo ya kiungo yuko Santos kutoka Chelsea, amekuwa na wakati bora kwenye pre-season, lakini yuko Youri Tielemans ambaye alifanya vizuri kwenye mchezo wa PSG katika dakika kadhaa alizocheza 25 mpaka 30 hivi, lakini yuko Bruno Fernandes. Hapa tunatarajia kuona control. Mtu kama Youri Tielemans anakuja kuicontrol team katika eneo la kiungo, kwa maana ya kujua anapeleka wapi mpira, pasi za upendo zinapigwa wapi na nini anataka kufanya. Kwa Youri Tielemans anatarajiwa kuwa ni eneo muhimu sana la kucontrol mchezo pamoja na kucreate nafasi. Pasi nyingi za mwisho zinatarajiwa kutoka kwake, lakini hata pasi za kuvunja mistari ya timu pinzani zinatarajiwa kutoka kwa Youri Tielemans. Energy na kuprogress team inatarajiwa kutoka kwa bwana mdogo Andrey Santos ambaye pia ametuonyesha hilo katika pre-season, amekuwa akifanya hivyo kwa ubora kabisa. Lakini hapo usimsahau Kobbie Mainoo ambaye alikuwa na msimu bora msimu uliopita. Yeye pia ana energy ya kutosha na ni kijana ambaye anaweza kufanya kazi kwa uzuri. Youri Tielemans anakuja kuleta uzoefu zaidi, lakini mtu kama Santos na Kobbie Mainoo katika eneo hilo wanatarajiwa kuleta hali ya kuongeza energy na kupeleka mchezo juu zaidi, lakini hapo kuna ubora zaidi unazidi kuongezeka kwenye swala la creativity ambako Bruno atakuwa akisogea chini yao zaidi ili kuweza kutengeneza ubora. So hii ni silaha ya pili kwenye eneo la engine ya timu ya Manchester United.
Eneo la tatu ambao ni silaha ya tatu ya Michael Carrick ni flexibility ya eneo la ulinzi, ikiwa na vijana wadogo Yoro pamoja na Heaven pamoja na bwana mdogo Amass wanaweza kuwa ni sehemu muhimu sana ya ulinzi. Kwa hiyo kuna flexibility ya kutosha hapo, muongeze Diogo Dalot, muongeze Mazraoui, lakini Harry Maguire akiwa fiti zaidi, Licha pia naye akiwa fiti pamoja na Matt de Ligt, huku Luke Shaw pia akiendelea kutoa uzoefu. So eneo pia la ulinzi kuna hiyo flexibility na bado kuna goalkeeper Senne Lammens alikuwa na msimu bora katika msimu wake wa kwanza na akichaguliwa kupewa tuzo ya usajili bora ambao uli impact team. So hii ni sehemu nyingine ambayo Manchester wanaweza pia kufanikiwa nayo, na hii ni silaha ya tatu ya Michael Carrick kuelekea msimu ujao. Silaha ya nne ya Michael Carrick ni wanaita game changer. Sasa hii ni silaha ya nne ya Carrick, na hapa unaweza kuona ana silaha za ziada. Amadi ni silaha ya muhimu sana katika kubadilisha mchezo. Mason Mount kama atakuwa fiti ni silaha ya muhimu, lakini bwana mdogo Shea Lacey ametuonyesha kwenye pre-season, hii ni silaha nyingine ambayo anaweza Michael Carrick akaitumia kuweza kubadilisha mchezo wakati wote. Amadi anaweza kutoka upande wa kulia ama katikati ya uwanja na kukimbia, kwa hiyo ni mtu muhimu sana. Lakini Mason Mount ametuonyesha kwamba ana uwezo wa kucheza kama kiungo wa chini kabisa, na hii inaweza ikaisaidia timu pale ambapo itakuwa inahitaji mtu wa aina hiyo katika michezo baadhi. So hii mtu kama Mount ni silaha pengine ya ziada. Shea Lacey anatuonyesha anaweza kucheza namba 10 katika michezo miwili ya pre-season dhidi ya Atletico, dhidi ya PSG alipewa kucheza nafasi ya namba 10. Hivyo ni silaha nyingine, lakini Shea Lacey anaweza pia kutoka upande wa kulia, bwana mdogo ambaye inatajwa kwamba ana nafasi ya kucheza msimu ujao kwa viwango vya juu zaidi. Lakini silaha namba 5 ya Michael Carrick kuelekea msimu ujao ni vijana ambao wamekuwa na wakati mzuri kwenye pre-season na walikuwa na wakati mzuri kwenye timu zao za vijana. Shea Lacey ambaye pia nimemzungumza, mwana mdogo kama Harry Amass amekuwa na wakati bora, Darren Fletcher, Jack Fletcher, Jacob Devney amekuwa na wakati bora, lakini kuna mlinzi ambaye ana namna bora ya kucheza mchezo wake, Dan Ama ni mmoja kati ya vijana bora kabisa, lakini mtu kama Jimmy Jeth White na yupo bwana mdogo ambaye anatabiriwa makubwa JJ Gabriel. Hizi ni silaha nyingine za ziada na ni silaha ya tano Michael Carrick, kwa sababu unapokuwa na mtu kama Shea Lacey anaweza kuja kukubadilishia mchezo wakati wowote. Harry Amass unapomkosa mtu kama Patrick Dorgu, unapomkosa mtu kama Luke Shaw, Harry Amass anaweza kukupa jambo bora kabisa. Lakini katikati ya uwanja mtu kama Jacob Devney anaweza kufanya pia kazi bora zaidi katika eneo hilo la uwanja. So Carrick ana silaha hizi tano za muhimu kabisa. Kwanza ni attacking ya kumtegemea Mbeumo, Sesko, Cunha, lakini ana engine ya watu bora kabisa kwenye eneo la kiungo, Youri Tielemans, Andrey Santos pamoja na Bruno Fernandes, Kobbie Mainoo, lakini ana sehemu nzuri ya kuweza kuwatumia walinzi vijana Leny Yoro pamoja na Heaven, huku wakongwe kama Licha, Maguire pamoja na De Ligt wakiendelea kuibeba timu. Game changer Amadi, mtu kama Mount, Lacey wanaweza kufanya hivyo, lakini vijana ambao pia wamekuwa na wakati bora kwenye pre-season wanaweza kuibeba Manchester United. Niandikie maoni yako, wewe unafikiri ipi ni silaha ya ziada ya Carrick kuelekea msimu ujao ambao tunatarajia kuitumia zaidi?